Baada ya kuwepo kero ya muda mrefu kwa wananchi wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki mkoani Morogoro ya kufuata network kwenye mti, na stori hiyo uliiona pia kwenye kurunzi ya DW, pia kupitia Ayo TV iliyofanywa na Millard Ayo. Sasa nikwambie good news leo ni kwamba mbunge wa jimbo hilo ameshuhudia mtandao wa simu wa hapa nchini ukiwa umeanza zoezi la kuweka mnara ambao utawekwa na mtandao wa Airtel.
Kama huduma za kimobile mpaka waende Ngerengere, huku hakuna. Lakini si kama hawana ndugu wa kuwatumia pesa, wanao. Mtihani mwingine ni kwamba vijana wengi wanaongea na simu juu ya miti. Nadhani pale mlipaona pale mlipaki gari pale.
Umeona? Umeona.
Tutafika pale mtaenda kuongea na wananchi wenu.
Ni kweli.
Kuna challenge nyingi. Watu hawaongei na simu na wapenzi wao vitandani huko. Huku ni juu ya mti tu. Uko wapi? Akikuhusu unadondoka naye mpaka chini.
Sasa hii ni timu yetu ya mainjinia kama ambavyo unaona, na actually wao ndo wanajua wanataka kufanya nini. Tumekutana na mtendaji, sio wapi mtendaji?
Mtendaji.
Oh, Tumekutana na mtendaji na ametupa yeye mafikira yao jinsi ambavyo walikaa kwenye vikao vyao viwili vitatu, kwamba walipendekeza kweli wapate mnara kwa kutokana na uhitaji ulivyo, kama ambavyo wewe tulizungumza na kwa tumeona kuna uhitaji.
Njoo njoo mama uonekane, njoo.
Nimeona pale, nimeona jinsi ambavyo wameweka vikopo kwenye miti, lakini kikubwa ambacho kilichopo ni kwamba ili tuweze kusave vijiji, nafikiri tumetaja vijiji vingi vingi.
Lakini wakati tunakaa sawa, Mheshimiwa Waziri Ndugulile akanihakikishia bwana nakupelekea mnara pale. Baada ya wiki moja boss kutoka Airtel, bwana anaitwa Jackson, akaniambia Tale, nataka nikupelekee mnara Matuli. Basi mimi nikajua ushaenda, nampigia simu diwani wenu. Eh bwana, mnara uko tayari pale? Ananiambia hamna, uko wapi? Sasa juzi akaniambia bwana, nataka twende kwenye eneo lako na wataalamu tukakague sehemu ambazo tutaenda kuweka mnara. Tunaenda kutatua lile tatizo na kilio cha wana Matuli wote. Na hiki sio kilio tu cha Matuli, ni kilio cha Morogoro Kusini Mashariki yote. Mimi naamini kama tunaweza kutatua hili. Mmeniambia nikileta barabara, nikileta mnara, nikileta simu, natakiwa nikalale hapa niweke shati. Msije kuwa wanafiki. Umeme unakuja. Umeme unakuja. Umeme unakuja.
Na maji.
Na maji yanakuja. Maji pia tuko pale. Tumeshafanya survey mpaka hapa, lakini ameanza pale tunakuja. Maji yanakuja. Ndani ya miaka yangu hii mitano ni kama nimeahidi vitu vitano. Nikitimiza vitatu, mkinikataa na waachia lazi wote.
Na kweli na itatupata.
Hapa si kesi ya kwanza barabara.
Na itatupata.
Barabara, mawasiliano, maji. Tunajua elimu itaboreka vizuri.
Barabara tuombe kitu kingine. Tunaamini diwani wenu anafanya vizuri na mimi nipo bega kwa bega kushirikiana na nyinyi. Tunapoenda kuweka mnara, sisi ndio tuwe walinzi wa kwanza wa kuulinda ule mnara ili huduma zetu ziwe nzuri, au sio jamani? Sio tena mnara unafika mtu anaiba mafuta, mara mtu anaenda kuiba betri. Kwenye hili tatizo la barabara leo ninatoa zawadi hapa kwa vijana wangu. Hapa kuna bodaboda ngapi boss zilizopo hapa sasa hivi?
Bodaboda mko.
Iko moja tu.
Zipo nyingi.
Ambazo ziko hapa ngapi? Zipo 10. Hapa ni kutoka hapa mpaka pale Ngerengere tumetumia lita ngapi?
Lita 2.
Lita 2. Kwenda na kurudi. Zote mtu alipiwe hapo, yani kila pikipiki iwekewe lita 2 zawadi mimi nawapa. Au sio? Tatizo wewe Yanga, tatizo lako ni nini? Tatizo lako hiyo. Wekeni pikipiki haraka.